وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin. Tuachukua hii fursa na Mungu subhanahu wa ta'ala amrehemu ustadhi wetu akhuna wa habibuna alustadh Mu'taman ibn Sharif Muhammad Said Albid. Mungu subhanahu wa ta'ala amweke pema, umri wake umefika hapo na mambo yake yamekuwa sahali alhamdulillah, na tumeendelea vizuri mpaka tumefika kwa wakati ambao kwamba janaza yake iko katika hii yuenda kwa airport insha Allah taala. Leo usiku ataondoka afike kesho Nairobi insha Allah taala saa 8 za usiku kesho, siku ambayo kwamba yaendelea Jumamosi. Sasa mazishi yake tuwatamani insha Allah taala na tuwataraji itakuwa ni Jumamosi insha Allah taala. Mambrui na wale watu wa Kenya ndio watafanya qarar yao na decision yao. Sisi yetu ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke pema. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtaqabbal fi salihin, amweke pamoja na al-anbiya was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na sisi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa imefika wakati wetu, atufishe kwa toba na shahada na shahada yake. Watu wengi wameshuhudia hapa, tumemosha, tumemtia kafani, tumemsalia alhamdulillah fi akbar masajid Alqahira, na watu wote wameshuhudia kwamba ni mema, na Mungu subhanahu wa ta'ala amweke pema, wala nuzakihi ala Allahi ahadan. Na ikiwa tumefanya taksiri yote hapa ambao kwamba tulipo, tumejaribu kila namna kufanya kila kitu endelee vizuri, na ikiwa kuna taksiri yote imepatikana, mutatusamehe insha Allah taala. Mungu atufanye wamoja, tuwe nguvu insha Allah taala. Kazi aliyoifanya iendelee na itaendelea biidhnillahi alkarim. Jazakumullahu anna wa anil islami khaira aljaza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.